Ukimpigia simu anakwambia mtu anatafutwa, sina ripoti yoyote. Mitandao inasema kijana yangu ameuliwa, kijana yangu amekaagwa, kijana yangu haonekani. Sasa mi naomba serikali, nataka mtoto yangu venye nilimpeana akiwa hai na akiwa na afya mzuri, ndiye nataka. Yeye ndiye tegemeo yangu, yeye ndiye first born yangu, ni kijana mdogo, mimi ni single mother.
Oh my goodness guys, hiyo ni uchungu wa mama guy. You know guys, some things are very very sad, emotional. So guys, kuna hii picha yenye imekuwa ikitrend sana hapa kwa mtandao ya kijana mwenye aliuliwa kule Haiti. Okay? Venye mnajua kuwa Wakenya wetu ama wanajeshi walitumwa kule Haiti na wamekuwa kule like, yani wanapigana, kuna kundi haramu kule, so wamekuwa kule wakifanya operation zao. So kuna huu kijana anaitwa Benedict Kabiru Kuria alikuja akashikwa na that au wako against them wa kutoka huko Haiti, wakamshika wakaenda na yeye na wakamkatakata wakamuua, alafu sasa ndio wakatuma hizo video kwa mtandao. And guys, the sad thing ni ati mamake aliambiwa tu kijana wake ameenda missing, okay? Lakini akiingia tu kwa mtandao anaona picha zina watu wanashare picha, lakini that time hakuwa ameona picha ya juu, alikuwa tu anaona picha ya kutoka chini, ikisemekana kuwa kuna kijana mwenye amekufa huko Haiti, lakini yeye hakujua ni yeye. So venye watu walianza kumwambia, wakamwambia kuwa ni kijana wako amekufa, ye mwenyewe alistuka sana, kwa anasema serikali haikumwambia kuwa kijana yake amekufa. Sasa nimesikia hapo analia and I'm like, oh my God. Yani uchungu wa mzazi. Saizi hata haoni haja ya ile kazi, anashindwa ile kazi alipata ya nini. Guys, hapo ndio unapatanga uko na regret zenye huwezi hata badilisha. Kukufa, kila mtu lazima atakufa, but sometimes unaonanga like hiyo it was cut short. Yani kijana mdogo venye mamake anasema ako na familia, mamake ako pale anasema huyo ni tegemeo langu, mimi huyo ndio nategemea. Yani nimesikia huyo mzazi tu akiongea and I was like, guy, yani watu wanapitia. Yani it's painful, it's pain. And let me tell you guys, mimi nasemanga kwa hii dunia hakuna kitu yenye inakuanga painful kama kifo. Imagine sasa hiyo familia wamejua huo kijana wao, that is Kabiru, hawatawahi muona, hawataiona Kabiru tena. And guys, maybe watu hawamjui, ametoka kule Sigona, Thamada, Limuru, Kiambu County. Huko ndio ametoka. So I'm like, yo, sasa wale askari wengine. And guys, najiulizanga kwani sisi Kenya tu ndio huwa tunatuma maaskari waende nchi zingine, ama pia huku Kenya kuna askari wenye wameletwa huku wa kutoka nchi zingine? Cause nasikia Somalia kuna wanajeshi wenye wako Somalia. Haya, na ujue sasa wale wameenda kusaidia ile nchi. Najiuliza ile nchi they can't stand for themselves. Haya, sasa kutoka hapo tena unasikia kuna wenye wameenda Haiti. Sasa sisi Kenya hapa tumeletewa mapolisi wa mali kwingine ama kunaendanga aje guys? Unajua I don't understand. Huh? Imagine it's very very sad kuona watu kama hawa umetumwa mahali kama pale alafu unaenda na utarudi. Ni wanajeshi wangapi wameuliwa pale Somalia? Ni wengi. And guys, it's very sad. Nchi yetu ni nzuri, tuko na amani. Mbona wanajeshi wetu wasikae tu hapa Kenya kwetu? Waache tu kushinda wakienda nchi zingine. Ama maybe the government iko na any support from these countries, maybe ndio huwa wanatuma wanajeshi. You know guys, hebu niambieni cause mimi sijui na sielewi mbona wanatumwa kule. Hata kama ni kusaidia sometimes mambo zingine, yani kusaidia kwingine, I think pia watu wanafaa waangalie, okay, ni kusaidia namna gani, cause oh, Wakenya, imagine it's very sad. Imagine huyo mama venye analia, anasema sasa mtoto wangu mimi namtaka tu venye niliwapatia mtoto wangu akiwa hai, akiwa mzima, hivyo ndio anamtaka.
Asipojua kuwa hizo ni stori za Abunuwasi, as in mtoto wake hata wahi muona akiwa hai tena. Mtoto wake amekufa hivyo. Sasa hiyo imekuwa history, atakuwa anapeana mambo ya mtoto wake. Huyo mama hajui hivyo, anasema tu anataka mtoto wake akiwa tu hai. Yaani huyo mama amelia, amelia mpaka I was like, oh my God, I wish tu ningekuwa tu hapo nimpatie kahug nimwambie I'm sorry. Alafu guys, kuna kitu mbaya, unaona? Hakuna kitu mbaya kwa hii dunia kama to learn the death of your loved one kwa social media. Imagine serikali wanajua tu, wanajua ukweli, lakini wanaacha familia ikuje kulearn kwa mtandao. It's sad, eh? Mbona wasingewaambia, waambie tu pale, wamwambie okay, kuna ama tu vyenye hizi picha waliona tu zikitrend, ha? Waambie sasa si tunataka ku break the news to you, mtoto wenu hayuko tena. Warie tu waache, lakini kurun from mtandao. Sasa unaona ule mama analia, lakini anasema ana feel on the other side, anasema msitredishe hizo picha za mtoto wangu tena, cause mimi naamini mtoto wangu yuko hai. Hajui hayuko hai. Anasema yeye anaamini mtoto yuko hai cause wenye alipatia mtoto na wenye wanafaa waende wamwambie mtoto amekufa hawajaenda. So guys, it's very sad, and for me what I can do it's just to pray for that family, mamake, sister zake, brother zake, bibi yake, cause guys, yani uchungu wa kumpoteza mpendwa wenu, na kwanza huyo ndio breadwinner, huyo ndio mtu mwenye mnakaa chini mnamwangalia hivi mnasema huyu ndio tu atatuokolea hii maisha. So mi kitu yenye naweza taka kusema, let's pray for them and Mungu atukumbuke, cause guys, yani kutupa mtu young kukufa inakuanga very very painful. Hakuna, yani guys, it's pain. It's pain kama mtu wako wa karibu hajai kufa huwezi jua. Mi nili lost my mom and I was in form 3, and mimi sijai sikia uchungu kama yenye nilisikia hiyo siku. Sijai sikia uchungu ingine kwa maisha yangu kama hiyo, na nasemanga hiyo ndio ilikuwa final. Ile sasa ile uchungu, yani unaweza sikia uchungu unasema tu acha tu nikufe. It was very very painful and very very sad. Mi namuombea huo mama, cause huyo mama amelia mpaka nikasikia uchungu. Anyway guys, may God be with them. Guys, mimi nawapenda. Thank you so much for being part of this channel. Thank you so much for your love, for your care, for everything. Wale watu wenye mnakujanga kuniletea udaku, I really appreciate. Na see you in the next video. Bye bye. See you. Bye bye. Take care.